Huwa wanajiuliza sana, mbona mwanamke huyu amefanya hivi, mbona mwanamke huyu anapata watu wanamfanyia vitu vya maendeleo, mbona mwanamke huyu amenunuliwa nyumba, mbona mwanamke huyu amenunuliwa gari la kifahari. Kumbe wenzenu wamewahi kugundua haya mambo, wanafanya malimbwata kila kukicha. Lakini tatizo lenu nyinyi na posti malimbwata hamfanyi, mnafanya tu kusikiliza na kuacha hapo hapo. Limbwata la kibatari ni limbwata linalotumika kumrudisha mpenzi aliye mbali, mpenzi ambaye ameondoka, hujui alipo, amekukimbia, amekuacha, lakini wewe bado unampenda. Mpenzi asiyekuwa na msimamo, humuelewi msimamo wake. Leo anasema hivi, kesho hivi, unahitaji kumweka kwenye mstari, haeleweki. Hili ndio limbwata ambalo litaweza kukusaidia sana. Inabidi ufanye limbwata hili ukiwa unahitaji kumtuliza mpenzi wako, akutimizie mambo yote unayotaka, akuhonge, akupe kila unachohitaji. Hili limbwata litakusaidia sana. Unahitaji chochote kile akuoe, akusikilize, akujengee nyumba, akupe pesa, chochote kile unachohitaji, limbwata hili litakusaidia. Kwa hiyo hapo nimeeleza kiufupi jinsi limbwata la kibatari vitu vinavyoweza kukusaidia. Hasa ni kumrudisha mpenzi au kurudisha penzi lako ambalo unaanza kuona kama linalega lega. Hello, habari. Karibuni tena katika channel yetu ya Seven Beauty. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe, na pia usisahau kubonyeza kengele ili uwe wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti video mpya. Kwa kama mtu unataka uanze kuona matokeo, naomba mfanye limbwata hili ambalo naenda kuelezea, ili usiishie kuona tu kwa wenzio, oh, mwenzangu ameongwa gari, sio amefanywa hivi. Yaani mpenzi wako atakuwa anakusikiliza. Na hili ni wote, ni kwa watu wote, ni mwanamke ni mwanamume, yote mnafanya. Kama mtu una shida ambazo nilizitaja hapo mwanzo, hausikilizwi, haufanyiwi kitu chochote, mpenzi wako hakuthamini, hakuheshimu, hii ndio jinsi ya kumtengeneza kwa limbwata la kibatari. Hivi ni vifaa ambavyo utakwenda kuvitumia kwenye somo hili, yani katika kutengeneza limbwata la kibatari. Hivi ndio vitu unavyotakiwa kuwa navyo wakati unataka kufanya limbwata hili. Yani kabla hujakaa chini ukataka kuanza kufanya hili limbwata, unatakiwa kuwa na mahitaji yafuatayo. Cha kwanza, unatakiwa kuwa na kibatari chenyewe. Ukishapata kibatari chako, na kibatari unajua lazima kinatakiwa kiwe na mafuta. Kwa hiyo utanunua mafuta ya taa ya kuweka kwenye kibatari chako. Na pili, tutakiwa uwe na utambi ule ambao wanauingiza kwenye kibatari ili kuweza kuwasha. Ni kitu cha msingi, unatakiwa utafute utambi wa kudumbukiza kwenye kibatari. Na pia utatakiwa uwe na karatasi nyeupe ndogo. Yaani sio karatasi nzima, kikaratasi kipande kidogo tu utatakiwa pia kuwa nacho. Hilo ni hitaji la tatu ambalo nimelitaja mpaka sasa. Na pia utatakiwa kuwa na peni, ila peni hii inatakiwa iwe nyekundu. Na pia utatakiwa kuwa na jina la mhusika, jina la mtu ambaye unahitaji kumfanyia limbwata hili, na jina lake hakikisha unalifahamu jina zima, yaani kama jina lake na la mzazi wake, yaani lisiwe jina moja tu unamfahamu sijui Juma. Hakikisha unafahamu majina yake yote. Kwa hiyo haya ndio mahitaji ambayo nimekuambia hapo unayotakiwa kuwa nayo ili uweze kufanya hili limbwata. Ni kibatari, utambi pamoja na karatasi ndogo, peni nyekundu na jina la mhusika unayetaka kumfanyia hili limbwata. Mahitaji hayo kuwa nayo kabla ya kuanza kufanya hili limbwata linavyoenda kukuelekeza jinsi ya kuanza kulifanya. Hayo mahitaji yatafute kabisa, yaweke standby kwa ajili ya kazi ya kumtuliza mtu. Ya kuwa na vifaa vyako umeshaviandaa vizuri. Hii ndio jinsi utakavyoanza Kufanya, utachukua karatasi yako ile ndogo niliyokuambia nyeupe, utaandika jina la mhusika unayetaka kumfanyia limbwata hili. Kwa mfano, jina lake labda anaitwa tuseme Hemedi Abdalla. Utaandika pale jina hilo ambalo unataka kumfanyia limbwata. Nimekwambia hakikisha kakaratasi ni kadogo ili uweze kukakunja vizuri. Nataka kawe kembamba utakapokakunja. Kwa hiyo utaandika jina la mhusika kwenye hiyo karatasi, na baada ya hapo utaikunja vizuri iwe nyembamba sana, yani iwe kama kiuzi, yani iwe nyembamba. Hilo ndio hitaji la kwanza na jinsi ya kufanya. Andika jina kwenye ile karatasi na uikunje iwe nyembamba sana hiyo karatasi. Kisha utachukua utambi wako. Nimekwambia lazima uwe na utambi wa kuchomeka kwenye kibatari. Utambi huu ni ule ambao huwa unatumika kuweka kwenye majiko ya mchina. Nadhani watu wengi mnafahamu majiko ya mchina ambayo unaweka tambi ndio upike na jiko hilo. So utachukua utambi, utambi ni mmoja tu unahitajika. Utachukua kile kikaratasi ambacho nilikwambia ukikunje kiwe chembamba, utachanganya pamoja na ule utambi wako. Baada ya hapo utachukua ule utambi na kile kikaratasi utaingiza kwenye lile tundu la kibatari. Kwenye kibatari kuna kifuniko kile ambacho kina kitundu pale. Kile kitundu utajitahidi uingize lile karatasi pamoja na ule utambi. Vyote viingie na vitokeze kidogo tu huku juu, viweze kujitokeza kwa upande wa pili. Kwa hiyo utakachohitajika kufanya ni kuingiza ule utambi kwenye kibatari chako, utambi huo ambao umeuchanganya na kile kikaratasi ambacho umeandika jina la mhusika, ambacho nilikwambia ukikunje kiwe chembamba sana. Baada ya kudumbukiza ule utambi wako kwenye kibatari, utachukua kibatari chako vizuri, utatia mafuta ya taa. Sio lazima ujaze, weka tu mafuta kidogo, kisha dumbukiza ule utambi wako kwenye kibatari na kisha utakiwasha kibatari chako. Hakikisha kuja hujatoa utambi mkubwa sana, maana ukitoa yaani toa kiutambi kidogo sana. So utakiwasha kibatari chako ambacho umeweka ule utambi pamoja na kile kikaratasi chako ambacho umeweka jina la mhusika. Yaani lengo langu ni kwamba ule utambi unavyoungua na kile kikaratasi nacho kiwe kinaungua pamoja na ule utambi kwenye kile kibatari huku juu. Hilo ndilo lengo langu kubwa la kukwambia kwamba uchanganye utambi pamoja na kile kikaratasi ulichoandika jina la mhusika. Hapo umeshakiwasha kibatari chako. Baada ya kukiwasha kibatari chako, utakuwa umekaa chini. Sasa utakaa chini ukiwa unakielekea kile kibatari chako ambacho umeshakiwasha. Utakapokaa chini hapo utaanza kunuia. Nadhani watu wengi mnafahamu kunuia. Yaani ongea vile vitu vyote ambavyo wewe unahitaji. Kwa mfano, unaweza kusema maneno kama haya ambayo mimi nitakwambia hapa. Utasema mfano, ewe kibatari, naomba univutie Rama Hemedi aje kwangu na moyo wake wote uwe kwangu, muda wote aniwaze mimi, afanye kila nitakalomwambia, anipende, anijali, anisaidie kila nitakachomwambia, anipe pesa, anijengee nyumba, awasaidie wazazi wangu, anisomeshe, yani chochote unachohitaji wewe ambacho sasa unakitaka hapa. Mfano aje, labda kama ndo mfano alikuwa mbali, aje kwangu, kila ninapowasha kibatari moyo wake ulipuke, uniwaze tu mimi. Yani sema kila ambacho wewe unahitaji utakisema wakati huo wa kunuia. Weka mshumaa wako mbele yako, kaa chini, anza kunuia kama nilivyokuelekeza hapo. Mimi nimesema hayo machache, ila wewe utasema yote unayoyataka. Anioe, anifungulie biashara, yani chochote kile unachokitaka huyo mhusika uliandika kwenye karatasi hiyo akufanyie. Utakisema wakati huo umekaa, ukule mshumaa unawaka na wewe umekaa chini unaongea, na kisha uwe peke yako. Sio unafanya limbwata ile mmekaa mmejazana wengi, umekaa unasema hapana. Hakikisha uko peke yako chumbani, umewasha mshumaa wako, umekaa chini, mshumaa wako unawaka pale mbele yako, na wewe unanuia hayo maneno niliyokuambia hapo, na utaongezea na vya kwako vyote ambavyo unavihitaji ufanywe na huyo mwanaume au huyo mwanamke au huyo mtu yoyote ambaye umemlenga kwenye kibatari hicho, ambaye jina lake umeliandika na kulichomeka kwenye utambi wa kibatari. Hayo ndo maneno ambayo utanuia. Baada ya kunuia mambo yote unayoyataka wakati kile kibatari chako kikiendelea kuwaka, Hiyo utakuwa umemaliza zoezi la siku ya kwanza. Hakikisha unakaa muda mrefu kidogo, at least dakika 10, 15, ndipo uzime kibatari chako. Sio umemaliza tu kuongea hapo hapo unazima, hapana. Kwa hiyo hakikisha unakaa pale dakika 10 au 15 ukiwa unaongea kila kitu unachotaka kwenye kile kibatari. Baada ya hapo ndio utazima. Hapo unakuwa umemaliza zoezi lako kwa siku ya kwanza. Ila dawa hii inatakiwa uifanye kwa siku 7 mfululizo zinazofuatana bila kuacha siku hata moja. Yaani utakapoanza hakikisha ni siku 7 mfululizo, usiache siku hata moja, siku zifuatane. Yaani utakapoanza mpaka utakapomaliza siku 7. Hautakiwi kuruka siku hata moja. Unapoanza limbwata ile hakikisha umejiandaa vya kutosha, umejitoa muda wako ili uweze kuona matokeo ya haraka. Zingatia muda, hakikisha siku 7 zinafuatana. Na muda utaamua mwenyewe muda wote wa kufanya. Kama ni saa, yaani muda wote utakaoamua ni saa 4 asubuhi, ni saa 7 mchana, muda wote utakaoamua kufanya. Lakini hakikisha huo muda utakaoamua kufanya, kama ni saa 4 na kesho yake ni saa 4 na kesho kutwa ni saa 4, yaani muda ule ule ambao utaanza kufanya siku ya kwanza, ufanye muda huo huo kila siku. Muda utachagua mwenyewe jinsi ya kufanya. Kama ni baada ya kumaliza shughuli zako ni jioni, hakikisha unafanya siku zote 7 kwa muda huo huo ili kupata matokeo ya haraka, ili yule mtu kule kile kibatari kinavyoendelea kuwaka na pamoja na yale manuio yako utakayonuia, mfano moyo wake wote uniwaze, unifikirie. Kama mtu alikuwa amekublock hakutafuti, kule alipo moyo wake utakuwa unalipuka, unakuwaza tu wewe jinsi vile jina lake linavyoendelea kuungua na ule utambi. Kwa hakikisha unafanya muda ule ule kila siku mfululizo wa siku zile 7. Hakikisha unazingatia muda. Muda ni muhimu sana kuzingatia kwenye limbwata hili. Na pia msisahau mnahitajika kuwa wasafi, yaani utakuwa umeoga vizuri ndipo uanze kufanya limbwata hili. Na pia niliwafundisha jinsi ya kuoga kutoa nuksi kwa kutumia mchaichai, kwa kutumia kahawa, vitu vingi tu niliwafundisha. Kama hujaona, angalia video zangu za nyuma, unaweza kukutana nayo hiyo video ili uweze kuangalia jinsi ya kuoga kutoa nuksi ili utakapokuwa unafanya malimbwata yawe yanajibu kwa wakati. Hakikisha mwili wako ni msafi, umetoa nuksi zako zote kwa kuoga na mchaichai au kwa kuoga na kahawa. Njia zipo nyingi za kutoa nuksi, mwili wako kuwa msafi, kupata bahati, ili utakapokuwa unafanya malimbwata uwe mwili wako ni msafi. Na pia unatakiwa kuoga tu mwili wako tu kawaida kabla ya kufanya limbwata hili la kibatari. Kwa hiyo hakikisha mwili wako ni msafi, umeoga, umeandaa vitu vyako, na wewe mwenyewe umejiandaa vizuri, umekaa chini pale unafanya limbwata lako, mambo yanakuwa ni bulbul. Na hapo nimemaliza somo langu la leo ambalo ni limbwata la kibatari. So kama umependa video hii, please usisahau kulike au kucomment, bila kusahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti somo jipya. Na masomo yanakuja mengi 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 na yote ni mazuri yatakayokupa matokeo ya haraka. Kwa hiyo unayesumbuka na mapenzi, unayetaka mambo mbalimbali, na mambo mengi naelezea huku yanahusu malimbwata, mambo ya afya, mambo ya kujitibu, kutoa nuksi na kila kitu. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kushare na wenzako, na pia usisahau kulike kama video umeipenda, kucomment. Asanteni sana, ninawashukuru. Naamini somo hili litawasaidia.